Nyambura, baba ya Boniface Mwangi Kariuki. Na Boniface amekuwa kwa muda akiwa hospitalini, lakini kwa saa hizi tumeambiwa hayupo, ametuacha.
I'm here with the family of Boniface Kariuki. Tuko na Emily hapa na tuko na baba ya Boniface, Jonah. And tunaenda kusimama nao. Tutasimama na familia ya Boniface Kariuki. Pia tutaomboleza nao, tutawa comfort, tutaomba nao, tutatembea nao, tutazika nao. We will celebrate him as a hero. Hatutaisahau jina yake.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Boniface Kariuki anayefahamika vyema kabisa kama Joshua Eli, ambaye ni mkaka aliweza kushutiwa at cross range na afisa wa polisi during Gen Z protest, amekuwa declared hivi leo kwamba ameiaga dunia, na hii ni baada ya hapo jana family member wa kwake aliweza kudisclose kwamba eti aliambiwa na madaktari wa kwake kwamba brain yake ilikuwa isha kufa pale, na ukisikia kwamba your brain is dead inamaanisha wewe ushaiaga dunia, yani tu uko hai kwa sababu ya machine pale. Na baada ya hizi news kuwa kuweza kuwafikia wazazi wa Boniface Kariuki, waliweza kujitokeza pale na kuomboleza sana, na ikaweza kupelekea Kenyan philanthropist na pia President of Comedy Africa Eric Omondi kuweza kuwatembelea hii familia. Na kama mjuavyo, Eric Omondi amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba hii familia imeweza kuwa comforted huu wakati mgumu, na kuna wakati ambapo aliweza kuomba Kenya under team sisi kwa sisi waweze kumsaidia huyu babake Boniface Kariuki na mamake waweze kumtumia kakitu pale. Na hivi leo Eric Omondi ameweza kusema kwamba watamkumbuka Boniface Kariuki kama hilo, na akaweza kuomba Wakenya waweze kuwa nao katika maombi na waweze kumsupport huyu babake Boniface Kariuki, na akasema kwamba today condole with the father and family of Boniface Kariuki, we will pray with them and mourn with them, we will remember his name.